Karibu tena wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na wewe ambaye bado basi hatuwezi kukuacha pia. Cha kuweza kufanya ni bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza hayo maneno, basi kitaweza kuja kijialama hapo ambacho kinafanana na kengele. Basi cha kuweza kufanya, bonyeza hiyo alama hapo, utaweza kuwa mwana familia wa Nyundo TV. Shukrani zangu za dhati nazipeleka kwako wewe ambaye tayari umeshaweza kufanya hivyo. Leo nakuletea historia fupi, historia ambayo ni inamuhusu rapper kwa jina ambalo lipo kwenye vitambulisho ni anaitwa Sean John, au wengi wanamfahamu kwa jina la Sean Combs almaarufu Puff Daddy au P Diddy, unaweza kumuita hivyo. Leo nakuletea historia ya maisha yake, the way ambavyo alianza ku harakati zake za kimziki mpaka kuweza kufikia hivi leo ambapo tunazungumza kwamba huyu jamaa yuko ndani, na yuko ndani kwa kesi za unyanyasaji wa kingono, ulawiti wa kingono na kuweza kufanya mauaji au kuhusika katika mauaji. Ukiniuliza kwa dunia hii ya leo kuna mwanamuziki gani niliyewahi kumpenda kuliko wote, basi nitakujibu huyu jamaa P Diddy. Nilipenda sana, nilipenda namna ambavyo ana flow tangu kitambo. Yaani nilifuatilia kila aina ya ngoma yake kuanzia More Money More Problems, Sky the Limit aliyopiga na Big Notorious na nyingine kibao. The guy was my favorite rapper in the world. Yani hata nilipokuwa nasikia jamaa amehusika kwenye mauaji ya Tupac, basi niliyapuuzia, nikaona jamani wanamsnitch tu, jamaa mbona yuko poa sana. Ikaja pia kwenye issue ya Notorious Big kudedishwa, nikasema haiwezekani. Na unajua pale Bad Boys kuna umiliki wa hisa kati ya P Diddy na Notorious Big. Sasa kimsingi B.I.G alikuwa mkubwa zaidi ya Diddy na alikuwa anakula pesa nyingi sana. Baadaye Tupac akaja kutoa ngoma ya Hit Them Up. Hii ngoma mpaka leo Diddy anakwambia akiisikiliza huwa anaumia sana. Yaani wakataka kulipiza kwa wao kutoa ngoma kali, watukane kina Pac na washikaji zake. Ila Diddy akasema hapana, hatuwezi kulipa kisasi. Kumbe kulikuwa kuna kisasi kingine ambacho P Diddy alikuwa anakifikiria kichwani mwake. Kwenye ile ngoma kuna mstari Pac aliuimba huo mstari. Iliumiza sana. Alimkumbusha Biggie kwamba zamani alipokuwa akienda kuomba msaada wa kulala kwa Tupac, basi Tupac alimlaza kwenye makochi alafu mademu aliwalaza kitandani. Pia alimwambia inakuwaje unajiita player na wakati nilichapa mkeo? Yani Tupac alimchapa Faith Evans. Hebu fikiria mtu anaimba hivyo kwenye ngoma alafu mkeo unaishi naye chumbani. Reaction gani inakuwepo au unaishi naye vipi? Lakini ndo maisha. Biggie alikuwa anaishi naye Faith Evans mpaka anakuja kufariki. Jina la Tupac lilikuwa kubwa sana. Jamaa akajichanganya mpaka kwenye filamu. Kila ninapomwangalia 50 Cent wa leo naona kabisa jamaa anafuata zile hatua za Tupac. Yaani anatembea nazo mule mule. Kuna time ilifika Tupac akasema sasa imetosha, acha nigeukie movie mazima. Wakati ameamua hivyo, waandaji wa movie za Star Wars waliona kipaji chake na wakaamua kumpa nafasi ya kuigiza kama Mace Windu. Bahati mbaya akafariki, nafasi yake akapewa Samuel L. Jackson. Hebu muangalie Samuel, yule ndiye angekuwa Tupac. Sema ndio hivyo, Diddy alimpenda zaidi. Nikurudishe nyuma kidogo. Hapo sasa ni kabla ya mambo hayo yote, kulikuwa na tetesi zinasema Tupac alikuwa anamkula P Diddy. Yaani alikuwa demu wake wa kufa na kuzikana, kiasi cha P Diddy kuchora tattoo ya Tupac kifuani mwake. Yeah, Diddy alikuwa nayo hiyo tattoo kifuani, na unaweza kugugu ili baadaye ili uone na uhakikishe kile kitu ambacho mimi nakizungumza. Ila baadaye wakaja kutibuana na wakagombana kwa mabifu makubwa mengi tu. Diddy akafuatilia kila kitu kuhusu Tupac na akaona sasa huu ni muda wa kulipa kisasi. Si cha kutoa ngoma kama Hit Them Up, bali ni kumdedisha mwamba. Akaliandaa kundi kwa ajili ya kufanya mauaji hayo. Ili kundi jina limenitoka kidogo, ila mwamba alihusika nalo. Na unakumbuka mwaka jana ama mwaka huu mwanzoni, kuna mchizi alimshuti Pac, alikamatwa na kwenye maelezo yake alisema kwamba alitumwa na Diddy. Ile story ikaja ikazimwa zimwa, ikafunikwa funikwa, ikapotea tu juu juu.
Baada ya kumuua Tupac, akaona sasa kulikuwa na haja ya kumuondoa Notorious Biggie. Kwa nini? West na East walikuwa wanachukiana sana. Baada ya West kuona Pac kauawa, ni kama wao walijiandaa kumuua kiongozi wa East, na ndivyo maana watu wanasema kulikuwa na mipango. Sasa Diddy akaamua kwenda na upepo huo. Yaani aliona kama kipindi hiki nikimdedisha huyu Biggie, hakuna mtu atakayenihisi ni mimi. Watu watasema ni watu wa West ndio wameamua kulipiza kisasi, ila kwa nini Biggie afe? Sababu ni Bad Boys. Walikuwa wanaingiza pesa, ila tamaa ikamuingia P Diddy. Aliona kabisa kama nikimuua Diddy, huyu mkewe Faith Evans hawezi kuniambia lolote na nitachukua Bad Boys mazima. Akafanya huo mchongo. Na pia juzi juzi tukumbuke kwamba Eminem aliongea kwenye ngoma yake moja aliitoa, akasema kwamba msimtafute mtu aliyemuua Biggie, kwani dunia nzima inajua kwamba ni P Diddy ndio aliyefanya hivyo. So baada ya Biggie kuuawa, Diddy akawa na umiliki wa Bad Boys kwa 100%. Faith Evans hataki hata kusikia kuhusu Diddy. Yaani hata yeye akidhulumiwa pesa na Diddy kupitia Bad Boys huwa hazungumzi, na kwa kuwa anajua huyu Diddy si mtu mzuri, muda wowote na kuondoa duniani, japokuwa ana haki kwa sababu ya mume wake Biggie. Baadaye Diddy alianza kufanya mapati yake ya usiku, mwenyewe aliziita White Party, na kulikuwa na wasanii wakubwa waliokuwa wakihudhuria. Ila kwanza kumbuka, wakati haya yanaanza walikuwa na mahusiano na Jennifer Lopez. Hii kapo miaka ile ilikuwa kubwa na ilivuma kuliko hata ya Jigga na Beyonce. Hawa watu walijua kuitetemesha dunia, ila baadaye J-Lo akamwacha Diddy. Kwa nini? Kwenye pati hizo hizo Mariah Carey naye akawa anakwenda huko. Nini kilitokea? Diddy akapita na Mariah Carey. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya J-Lo na huyo mwanamke kutokuongea mpaka hii leo. Japokuwa J-Lo anasema yuko poa, ila Carey ndio hataki hata kusikia na hawezi kuongea tena mpaka wanaingia kaburini. Sasa baada ya Diddy kuachwa na moyo kumuuma sana na kutokuthubutu tena kutembea na Maria aliyemfanya kumpoteza mwanamke aliyempenda, Maria akaamua kwenda kuolewa kabisa na mtu aliyeitwa Tommy Mottola. Huyu jamaa ni tajiri mkubwa. Alikuwa pale Sony Music, ndiye alikuwa mkurugenzi. Unakumbuka kipindi kile baada ya Michael Jackson kufanyiwa figisu, aliwaita waandishi wa habari na kusema Tommy Mottola is a devil. Jamaa alimaanisha mchizi, alikuwa ni shetani anayeishi duniani. So Diddy alitengeneza ufalme wake, akaogopeka sana. Ila Diddy alijifunzia wapi haya? Sawa, baba yake alikuwa ni drug dealer, ila ni kama mwamba alichukua kutoka kwa mtu fulani ambaye ndiye alikuwa role model wake. Ni jamaa gani huyo? Sasa kuna mwamba behind the scene, huyu ndiye ambaye alimfanya Diddy kuwa kama mke wake. Unamjua? Kuna picha zao kadhaa zikionyesha Diddy akiliwa mate hadharani. Huyu mzee wa kizungu, yaani yale aliyofanyiwa na huyu babu ndio yale yale naye akaamua kuyafanyia wenzake. Unajua ni nani? Fuatana na mimi katika sehemu ya pili ya hii. Sasa bwana, labda kama huelewi nini kilitokea baada ya kukamatwa kwake, fuatana na mimi kidogo. Baada ya kukamatwa akataka kutoa kiasi cha dola milioni 50 kwa ajili ya dhamana. Yaani hakutaka kukaa gerezani, wakamkatalia. Hii ni dhamana, ilikuwa ni ya mali. Yaani jumba lake la Miami lenye thamani ya dola milioni 48 na nyumba ya mama yake ambayo ipo Miami alikataliwa. Hii ni according to TMZ. Pia mbali na hiyo akaomba kama haiwezekani ama haijatosha wamzuie kusafiri, wachukue ndege yake binafsi iliyokuwa imepakiwa huko Los Angeles. Pia na kuvaa GPS device ili afuatiliwe popote atapokuwa anakwenda. Pia nao wakakataa. Wakasema akae selo na baadaye atafikishwa mahakamani na kama atakutwa na hatia atafungwa gerezani kwa miaka 45. Ndiyo, ni miaka 45. Sasa hivi jamaa ana miaka 54. Hivyo akitumikia hiyo miaka atatoka akiwa na miaka 99. Hii miaka imekaaje kaaje? Hii miaka 45. Kesi ya kwanza, utakatishaji pesa, adhabu yake ni miaka 20. Kusafirisha watu kingono, adhabu yake ni miaka 15. Mengineyo ni miaka 10. Twende kimatukio yake na tarehe. Novemba 17 mwaka 2023, aliwahi kuwa mpenzi wake Cassie Ventura alimshtaki kwa kusema aliwahi kumnyanyasa kingono, kumpiga na mpaka mahusiano yao yalipotamatika mwaka 2018. Hiyo ilikuwa kabla ya video ile akipigwa kuvuja.
Novemba 23 mwaka 2023, mwanamke aitwaye Joel Dickerson naye akapeleka kesi kwamba aliwahi kunyanyaswa kingono na kupokea kichapo huku akirekodiwa. Hiyo ilitokea mwaka 1991 akiwa na miaka 19. Novemba 24 mwaka huo huo, mwanamke mwingine akajitokeza na kusema aliwahi kunyanyaswa kingono na P Diddy. Akapigwa yeye na rafiki yake mwaka 1990 na ama mwaka 1991. Pia akamfuata kwenye apartment yake na kuendelea kumpiga. Disemba 6 mwaka 2023, Diddy akapokea mashtaka mengine kwamba kuna mwanamke amejitokeza na kusema yeye na wanaume wawili wa kundi lake walimbaka mwaka 2003 alipokuwa na miaka 17. Februari 26 mwaka 2024, Rodney Jones, jamaa aliyemsaidia Diddy kuproduce albamu yake ya mwisho, anadai alileweshwa na kuingiliwa kingono kuanzia Septemba 2022 mpaka Novemba 2023. Mei 21 mwaka 2024, mwanamitindo Classy McNee alipeleka kesi na kudai alinyanyaswa kingono na mwanaume huyo katika moja ya maonyesho huko New York. Anasema alinyweshwa pombe na hata kuvutishwa bangi na mwanaume huyo akiwa na wenzake. Baada ya kulewa akachukuliwa na kupelekwa bafuni na Diddy kisha kumlazimisha kunyonya dudu yake. Mei 23 mwaka 2023, April Lampros mwenye miaka 51 akapeleka mashtaka na kusema alikutana na Diddy mwaka 1994 alipokuwa amehudhuria maonyesho ya nguo. Diddy alimlewesha na kumbaka huku akimwahidi angemuingizia kwenye masuala ya urembo. Julai 3 mwaka 2024, Adria English alimcheza filamu za ngono, anasema Diddy alimtumikisha kingono mwanzoni mwa mwaka 2000. Septemba 2024, Septemba 24, kumradhi, 2024, Talia Graves ambaye anasema Diddy na mlinzi wake walimbaka kwenye studio za Bad Boys. Anaendelea kusema kwamba alipewa waini ikiwa na kilevi, alipokunywa akajisikia kizunguzungu na kulala. Alipoamka akakutwa amevurugwa, amefungwa kamba huku wawili wao wakiwa wamembaka vya kutosha. Hiyo ni historia ya Diddy kwa ufupi, na hiyo nikiwa ni sehemu ya kwanza. Fuatana nami katika sehemu ya pili ili tuweze kwenda sawa. Kumbuka hii hapa ni Nyundo TV na usisahau kusubscribe.